Kuna msemo mmoja ambao unasema kwamba "What is modern today will be tradition tomorrow." Katika siku ya leo nilikuwa napenda kuongelea kitu ambacho ni muhimu sana, ambacho ni vitu viwili. Tunaongelea dunia ya zamani pamoja na dunia ya kisasa au dunia ya sasa, modern world pamoja na traditional world. Tokea kuumbwa kwa dunia, binadamu amekuwa akigundua vitu mbalimbali ambavyo vinaleta mapinduzi katika vile ambavyo vipo, na kutokana na hilo kumeweza kuigawanya dunia katika majina haya mawili, traditional world au dunia ya zamani na modern world, dunia ya kisasa. Tuangalie mambo mbalimbali katika vipindi vyote ambayo yamekuwa yakitokea. Ukiangalia katika dunia ya zamani au traditional world, tunasema kwamba dunia ya zamani ilikuwa haina viwanda na ilikuwa haitegemei vyakula vilivyosafishwa na kutengenezwa viwandani. Dunia ya zamani ilikuwa imejaa na vitu vya asili. Dunia ya zamani kulikuwa hakuna maendeleo makubwa katika uandishi, na walikuwa wanatumia na kuandika kwa kutumia damu za wanyama kama wino na kutunza katika sehemu maalum. Na vile vile terminology inayoeleweka sana ni ya papyrus, kwamba walikuwa wanatumia papyrus. Dunia ya zamani ilikuwa imejazwa na watu wanaopenda kufikiri. Dunia ya zamani haikuwa na maendeleo mazuri katika muziki. Dunia ya zamani ilikuwa haina maendeleo katika matumizi ya simu. Dunia ya zamani watu waliishi muda mrefu. Dunia ya zamani haikuwa na maendeleo mazuri katika mavazi, lakini walikuwa na mitindo yao. Dunia ya zamani ilikuwa na shida katika kutunza elimu mbalimbali, lakini waliweza kubuni mbinu mbalimbali ambazo zimetunza elimu yao hadi leo bado ipo. Dunia ya zamani ilikuwa ina waandishi wazuri wa vitabu na mashairi. Na sasa tuangalie dunia ya sasa au modern world. Dunia ya sasa imekuwa na maendeleo na mapinduzi mbalimbali katika mambo mbalimbali. Dunia ya sasa imejaa viwanda. Dunia ya sasa imejaa vyakula vingi vinasafishwa na kutengenezwa viwandani. Dunia ya sasa ina maendeleo mazuri katika utunzaji wa kumbukumbu na uandishi wa elimu mbalimbali. Dunia ya sasa ina maendeleo katika mavazi na mitindo mbalimbali. Dunia ya sasa ina maendeleo katika matumizi ya simu na mawasiliano kwa ujumla. Dunia ya sasa ina waandishi wazuri wa vitabu na mashairi pia. Dunia ya sasa watu wanaishi muda mfupi. Yote haya yamekuwa yakiifanya dunia iendelee na watu kusema yote ni maisha. Ni wazi tokea dunia imeumbwa ni miaka mingi sana imepita. Kitu cha msingi cha kujifunza hapa ni kwamba tengeneza taswira ya maisha yako ya kila siku. Tengeneza taswira ya maisha yako ya kila siku. Jaribu kujiuliza, kadri unavyoendelea kuishi, kuna kitu gani kipya unachojifunza na kukigundua? Taswira za maisha yetu ya sasa tunazitengeneza wenyewe. Kuwa na maendeleo ya kisasa mengi haimaanishi kwamba ndiyo tuone hakuna jipya la kufanya, hakuna jipya la kugundua, na badala yake kubweteka na kulizika na maisha ya kisasa. Hapana, lazima tufanye kitu katika muda wetu tunaoishi. Lazima tufanye kitu katika muda wetu tunaoishi. Abraham Lincoln aliwahi kusema, "And in the end, it's not the years in your life that count, it is the life in your years." Daima tukumbuke taswira za maisha yetu tunatengeneza sasa, na tukumbuke mbali na maendeleo ya kisasa yaliyogunduliwa, lakini bado tunahitaji tujitathmini binafsi. Jitathmini na uwe na desturi ya kujiuliza wewe binafsi kila siku kwamba umefanya nini kwenye dunia, umeleta mchango gani duniani. Usiishie kulalamika tu, uwezo unao, dunia inahitaji mchango wako. Kuwa mtu unakimbizana na maisha. Kuwa mtu unakimbizana na maisha kila siku katika kuleta mambo yenye utofauti. Lewis Carroll aliwahi kusema, "Now here you see it takes all the learning you can do to keep in the same place. If you want to get somewhere else, you must learn at least Twice as fast as that. Katika dunia ya leo kuna vitu vikuu vitatu vinavyohitajika ili uweze kuleta kitu kipya na mchango wako kwa dunia kuonekana. Kwa sababu kama wasomi wapo wengi tayari, kama wakurugenzi wapo wengi tayari, kama mainjinia wapo wengi tayari, kama madaktari wapo wengi tayari, na kama maprofesa wapo wengi tayari. Sio kwamba nazikataa profession au nakataa watu wasisome katika profession hizo mbalimbali, sizikatai, ila dunia ya sasa ili ufanikiwe zaidi inahitaji vitu vikuu vitatu, navyo ni creativity au ubunifu, kufikiri kwa kina thinking, ufanyaji kazi au utendaji au mtu wa kuact. Kwa kufanya hivyo katika hii dunia au katika hii modern world tutaweza kufanikiwa. Carl Sandburg aliwahi kusema, "In these times you have to be an optimist to open your eyes when you wake in the morning." Carl Sandburg aliwahi kusema, "In these times you have to be an optimist to open your eyes when you wake in the morning." Vile vile Erich Fromm ambaye yeye ni American psychologist aliwahi kusema, "In the 19th century the problem was that God is dead. In the 20th century the problem is that man is dead." Utaonekana dead kwa sababu hakuna kitu ambacho umechangia duniani. Daima tukumbuke taswira ya maisha yetu tunaitengeneza wenyewe kila siku. Kwa leo naishia hapa. Usisahau kusubscribe, think well, speak well and do well. Thank you for watching.